Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu At-Ta'assub Al-Madhhabi wa Atharuhu lisheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala. Darsa iliyomalizika tulimaliza sehemu inayosema mawqifuna min kutubi almutaakhirin min fuqahai almadhahibi alarba'a. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika sehemu inayosema ma huwa taassubu almadhhabiyu, ni ipi hiyo taassubi ya madhhab, ni ipi taassubi ya madhhab? Qala hafidhahu Allahu taala, amma taassubu almadhhabiyu, ama taassubi ya madhhabi, fahuwa alqawlu, basi nayo ni kauli, kusema kauli bi anna madhhabahu huwa sawab, kwamba madhehebu yake mtu ndiyo madhehebu ambayo yalikuwa yapo sawa, yalopatia katika kila jambo, wa ghairuhu, na madhehebu ya mwingine asikuwa yeye, ala khata'in, yako juu ya makosa. Wayuadi, na ikawa sasa mtu huyo anafanya wadui, analeta wadui, wayukhasimu, na akawa anahasimiana na kila yule ambaye atakayekuwa amekhalifu madhehebu yake, amepingana na madhehebu yake, au yubadiu, au akawa anambidiisha, anamtia katika bida yule ambaye alikuwa yupo kinyume na madhehebu yake, au yudhallilu mukhalifahu fil madhhab, au humtia katika upotovu yule ambaye mwenye kupingana na yeye katika madhehebu. Wayufarriqu kalimata almuslimin, na ufarikisha lile neno la Waislamu. Waislamu wote wamejengeka katika kitabu na sunna, kufahamu wema ambao walikuwa wametangulia. Yule ambaye atakayekuja akakhalifu msingi huo ambao Waislamu walikuwa wamejengeka juu yake, huyu ndo ambaye anahesabika kwamba amekwenda kombo. Lakini kwamba mtu akawa kwamba yeye anayatetea madhehebu yake, anafanya taasubi na madhehebu yake, hali ya kuwa yale madhehebu yake yapo kinyume na msingi huo ambao waliowasisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufata kitabu na Qur'ani, na ikawa ufahamu huo ukaakisi katika yale maisha ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameishi yeye na maswahaba zake. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna, huyo anatakana kwamba arejeshwe katika usawa. Lakini sasa mtu akaja akawa yeye amejiingiza katika madhehebu na madhehebu hayo ikawa anafanya taasubi ya yale madhehebu ambayo yeye alikuwa nayo, wayatahakamu ila almadhahib, na ikawa sasa watu wanahukumiana katika madhehebu inda nizai, wakati wa kutokea mizozo, wakati wa kutokea mifarakano na kuzozana. Watu sasa badala ya kurudi katika kitabu na sunna, watu wakawa wanarejea katika madhhab, na hali ya kuwa Qur'ani inatuambia sisi, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, nikiwa kwamba nyinyi mtazozana katika jambo lolote lile, basi rejesheni kwa Allah na mtume wake. Wa mukhalafati nususi as-sahiha as-sariha, na kwenda kinyume na dalili ambazo zilikuwa ziko wazi tena zilikuwa sahihi. Wa mukhalafati nususi as-sariha, na kwenda kinyume na kupingana na dalili ambazo ziko sahihi, as-sariha, tena zilizokuwa ziko wazi. Taassuban limadhhab, kwa ajili ya kufanya taasubi na madhehebu ambayo mtu alikuwa yuko nayo. Mtu yuko tayari akhalifu dalili ambazo zilikuja katika Qur'ani ambazo zilikuwa sahihi tena ziko wazi. Yuko tayari mtu akhalifu dalili ambazo zilikuja katika sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambazo zilikuwa ziko wazi, kwa sababu ya taasubi ambayo yeye alikuwa yuko nayo ya yale madhehebu au ya shekhe wake au ya tarika yake au ya imamu wake au ya kundi lake au pote lake ambalo yeye alikuwa yuko nalo na amefanya taasubi nalo. Wa taassubu almadhhabiyu la yajuz, anasema shekhe, na taassubi almadhhabiyu, taassubi ya kimadhehebu, yani kule kushikilia madhehebu katika jambo ambalo liko kinyume na usawa, jambo hilo halijuzu. Lima dhakarna min adillatin, kwa yale ambayo tulokwisha kuyataja katika dalili, wa aqwalin lil a'imma, na zile kauli za maimamu, walima sayati, na kwa yale ambayo yatakokuja, min mafasidihi, kutokana na mafsadi yake jambo hilo la taasubi, wa atharihi, na zile athari zake. Faslu hiyo imemalizikia hapo. Kwa hiyo shekhe Anaonyesha namna ya kuwa taasubi ni jambo ambalo lilikuwa baya na ni jambo ambalo lilikuwa halifai kwamba mtu kulifanya, taasubi ya madhhab au taasubi ya mtu ya shekhe wake, hali ya kuwa anamfanyia taasubi shekhe wake katika jambo ambalo halipo sawa, limekwenda kinyume na Qur'ani na Sunna, au imamu wake au kundi lake au pote lake au jambo lake lolote lile ambalo yeye yuko nalo na jambo hilo likawa lina khalifu Qur'ani na Sunna, si mtu anatakana aachane nalo jambo hilo, arudi katika Qur'ani na Sunna, ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula azitengeneze nafsi zetu zikae katika upande wake Allah subhanahu wa ta'ala, na azitie nuru, kwa sababu yeye ndio nuru samawati wal ardh. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabali matendo yetu, ajalie iwe katika mizani ya mema yetu siku akutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.